Ramadhani Maganga Nsululu, mimi mwenyekiti wa soko la Magomeni. Jana usiku kwenye muda wa saa 3 hivi nilipigiwa simu na walinzi kwa kidai kuna kontena limeletwa hapa nyuma ya choo. Basi ikabidi nichukue, mimi naishi Mabatini, ikabidi nichukue bodaboda kutoka Mabatini kuja hapa. Maana viongozi walikuwa wameshaondoka wote. Bwana. Nilipofika hapa nikamkuta yule mama bado anarekebisha rekebisha hapa. Nikamwambia hapa hairuhusiwi kuweka kontena. Akasema mimi tayari nimeshatoa hela kwa viongozi. Akasema nilimpa makali, nilikutana na makamu mwenyekiti, katibu mkuu wa soko na makatibu msaidizi.
Kiasi gani?
Tukakubaliana pesa kutoa pesa shilingi milioni 2. Nimewapa 700,000. Bado sijatoa 1,300,000. Naona. Sasa nikamwambia mama umeibiwa hapa, ile sio eneo la nini. Hapa tunategemea watu sasa hivi wameongezeka soko la Magomeni. Kuna watu wanatoka Mwaloni wameletwa hapa. Kuna soko lenyewe ile hapa, ili tundu la mashimo ya choo yako kwa wanawake yako matatu, kwa wanaume yako mawili. Kwa hiyo kuna msongamano mkali sana hapa. Tunataka kuweka matundu, tulishaomba waweke matundu ya choo mengine hapa kusudi kizi haja ya watu. Kweli hata likiwepo hili banda, ina maana kwamba hata yale matundu ya choo hatajengwa na watu watazidi kupata tabu. Nikiwa kama mwenyekiti mimi sikubaliani nalo hilo, wala sina taarifa yoyote. Jana alijaribu kumpigia simu, akaongea na yule ambaye analeta banda, akadai kwamba atakuja kuniambia mimi asubuhi, kunipa maelezo. Na kwa bahati nzuri yule mama alimrekodi wakati anaongea naye kwenye simu ili kuweka ushahidi hadharani. Naona baada ya kumrekodi akaondoka yule mama, mpaka sasa hivi mimi sijamuona. Tulikubaliana aje asubuhi. Wito wangu kwa serikali au viongozi walifanya tendo kama hili wachukulie hatua za kinidhamu pamoja na kufukuzwa sokoni. Manake wao ndio kioo cha soko ambao wanatakiwa wawe na mfano mwema. Wao tena ndio wanakuwa watu wa pili kuharibu mazingira ya soko.
Josephat Abunwasi Kate ni mfanya biashara wa soko la Magomeni na ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye soko hili la Magomeni. Sawa. Sisi tunashangaa tunaona kwamba limekuja ili kontena kuweka hapa mbele ambayo eneo la choo, hatujui nini nani aliliweka. Mkurugenzi atueleze hii nini kinachoendelea, kwa sababu tunaingia kwenye madaraka. Eneo hili lilikuwa ni eneo la wazi, kuna wafanya biashara wa pikipiki hapa wanafanya kazi zao hapa, wanachukua bidhaa huku, na kuna wengine wanaleta maparachichi wanashushia hapa. Wanashusha hapo wanapeleka huku ndani. Wanashusha ndizi wanapeleka huku ndani. Sasa wanavyoweka ina maana kwamba wanabana nafasi hiyo. Lazima itaathiriwa kwa sababu hata hali ya hewa itakuwa sio nzuri, kwa sababu itakuwa imeziba matundu ya nani, madirisha ya nini ya madirisha ya choo. Mimi wito wangu kwa uongozi wa serikali, panapotokea tukio lolote au jambo lolote tushirikishwe. Shirikishwe na wananchi kwamba wananchi je, wanakubali au vipi? Sio kama ni kiongozi, kama kweli anahusika kiongozi, alichokifanya sivyo, na sisi tunahitaji ili nani ili container liondoke.
Kwanza walioleta banda hapa, unanielewa vizuri kijana? Kwanza walioruhusu banda kuletwa hapa ni wezi. Mwenye banda anadai ameuziwa sehemu hii, sawa. Alafu hawajamshirikisha mwenyekiti wa soko. Unanielewa vizuri? Uongozi wote haujui. Wapo watu wachache tu ndio wamepewa hela. Mwenye kibanda anasema ni 800,000, lakini za chini kwa chini tena watu wengine wanasema kwamba ni milioni 2. Na ili eneo halikutengwa kwa ajili ya hizi kazi hizi. Unaona bana, kazi yake ipo na wamefanya bila kumhusisha mwenyekiti huyu hapa. Kwa hiyo sio wezi hao. Kwa maamuzi yangu mimi au mapendekezo yangu mimi, iliondolewe, lipelekwe kwenye ofisi ya kata, maana yeye anajivunia ameongea na ofisi ya kata. Ilifikishwa pale Jumapili, kesho anakuja kazini mtendaji nani, anakuta lipo limeziba mlango.